Evans alikuwa ananiambia Mkikuyu ashakuroga wewe. Okay? So nilikuwa nashindwa ni nini nitafanya, ni nini nitafanya. Nikasema pana, toka kwanza. Mimi nikamwambia babe toka kwanza, toka tu kwanza please, toka tu. Sikuwa nataka kuongea na yeye. Toka tu na Hawi ama uache Hawi. Ndio akaenda kwa Talia, wewe unamjua Talia. Akaenda kwa Talia. Sawa? Kwenda kwa Talia akaenda kwa mama yake. TikTok ikanipiga vita, ikanipiga vita, ikanipiga vita. Nikasema hapana, I want to prove these people wrong. I want to prove these people wrong. That is why I was live kwa there's a very famous video nikimsomea kwa gari, a very famous one. Iko kwa TikTok Trends, iko na over 1 million views. Nikimsomea kwa gari. Sababu nilikuwa namsomea kwa gari ni kwamba I wanted to prove to you guys that I still love that girl. Nilienda nikamchukua kwa mama yake, kumchukua kwa mama yake nikamrudisha kwangu kwa nyumba. Sasa wacha nikwambie sababu sasa tulikosana. And I have to be honest, I have to say the truth. I'm so sorry. Babe, kama unanisikia, I'm so sorry. But I have to say the truth today. Despite kila kitu, despite kila kitu nimelia, hakuna mtu siku hakunitusi TikTok. Watu wakaanza kusema oh, ulishi Liz, sijui umdinyi, sijui akiwa nini. Boscan, a man can never justify his goodness in bed.
That's true.
A man can never justify his goodness in bed. Hata uitwe mbere matumbo hautawahi confirm wewe si mbere matumbo. Nikasema oh my God. Sikiza na usikize kwa makini, mbona tulikosana?
Niko makini.
Si nilimwendea kwa nyumba, kwa gari nikamleta mpaka kwa nyumba. Wewe ndio ulinipigia simu wewe. Ukaniambia Collo, stop this. Go for that lady. Whatever you're going through, she's also going through. Wewe unaweza fikiria wewe ndio umeumia, yeye ndio ameumia zaidi. Nikamwendea nikamleta kwa nyumba. Now this is what happened. Peter Kioi akapost video ingine Liz akiongea na Anonymous. That Anonymous Liz aliniambia alikuwa anaitwa nani? Akiongea na mtu akimwambia eti yo Collo hakuwa na pesa, wacha pesa ya chakula, Collo hakuwa na provide. Sijui nani TikTok mnakumbuka? Kuna recording Peter Kioi alipost Liz akisema hivyo. I called Boscan. Nikaambia Boscan, thank you so much Okaro. Nikaambia Boscan, Boscan. Nikampigia Okaro, Boscan na nani? Okaro, Boscan na bibi ya DCI. Those are the closest member of my family at that time. Very close. Nikapigia Boscan, Okaro na bibi ya DCI. Nikamwambia, mumesikia vile Liz anadanganya online? Nikamwambia Liz, why are you lying to me? Akaniambia that girl promised her how much? 20,000. Aliniambia huyo dem alipromise 20,000, so lazima angejifanya eti mimi ni mbaya. Nikamsamehea. Kile ambacho ilifanya nikakosana na Elizabeth baada ya uchi yake kuonekana, and I am so sorry to say this, baada ya uchi yake kuonekana TikTok, 2 weeks later, exactly 14 days later from the day of exposure, nilipata Liz ameanza kuongea na Big Daddy kwa video call. That was the end of me and her.
Cha upara.
Nilichukua simu yake nikapata wanaitana Big Daddy babe. That was the end of me and Liz.
Niliongea kitu juzi, kumbe ni ukweli.
That was the end of me and Liz. Sijamfukuza nje, but that day nilimfukuza nje.
Hiyo nayo ni too much.
That day, God forbid, Mungu anisamehe, sitaitaka kusema hizi vitu. Kuna vitu sitasema kuhusu Liz because I still care about her, especially now that she's mourning. Lakini deep down, Liz, wewe unajua kitu umenikoseanga. Sitaisema TikTok. You know what you've done to me. You know. Nilipata anaongea na Big Daddy. Nikamuuliza, mama, despite everything nikakuchukua nikakuleta hapa. Sahi natukanwa online. Siwezi inua sauti kwa platform ya mtu. Watu wanasema mimi ndo niliexpose uchi yako. Watu wanasema mimi ndio niliexpose uchi yako TikTok. Wewe unajua makosa ulinifanyia. Sijawahi anza kusema TikTok na nabebanga lawama. I used to cry kwa Boscan, kwa phone call na Boscan, Boscan. Liza Boscan akaniambia Collo, mimi naelewa. TikTok haikuwahi elewa. Watu walikuwa wanafikiria mimi ndio nimetoa uchi ya bibi yangu. Hakuna mtu ni explain yanga hiyo maneno. That Liz messed up big time. Watu wakasema oh, ati nauza uchi ya Liz. Watu hawakuwa wajua Liz alifanyanga makosa gani. Nikatoka nikapata naongea na Big Daddy. Nika text Big Daddy nikamwambia bro, This is my woman despite everything. Whatever you're doing is not right. Nimekuachia. And that is how niliambia Liz, sasa enda to, you have a mother, I'll take care of my son. Wacha Hawi. Na ndio maana uliona aliwacha Hawi akaenda. I never wanted her to go with the child, ndio mtoto ateseke. Because hiyo time nilikasirika vibaya sana. Nasimama na wewe, napitia magumu, nalia kwa kamera, watu nanitroll, mpaka wageni wa TikTok, kila mtu ananitroll, lakini wewe bado unaona sio big deal. Nikamwambia kama Big Daddy alianikanga Nyako, wewe ni nani? Wewe ni nani? Nyako was a pioneer and the famous on TikTok, the mother of all nations on TikTok. Big Daddy alimrudisha to scratch. Wewe ni nani? Hakunisikianga. Na siku moja we shall revisit that. I know Big Daddy. We shall revisit. Haya. So ikaenda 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 ikaenda. Nikaanza kugrow thick skin kidogo, nikasema hapana. At the end of the day, hawa ni enemies, hawa ni watu walikuwa wanataka kuniua. Kuona nimerudi chini TikTok, sawa, nimesharudi chini. Wamegain, mimi nime lose familia. Boscan, I still went back for that lady. I still went back for that lady. Despite nikajua hawa ni watu wanataka kunirudisha nyuma. Hawa ni watu wanataka kunimaliza ki TikTok. I still went back for that lady. Sawa? Nikamleta karibu for the purpose of mtoto. Mnaona TikTok? Singelea mtoto peke yangu. Because I used to travel home, madhe ni mgonjwa, home niko na vitu 1 2 3 nafanya nyumbani, ujenzi, nini nini, nikaona ai, kuacha mtoto na mfanyakazi is wrong. I still went back for her. Okay? I still went back for her. Kwa sababu ya mtoto. And number two, she's still young. Liz is still young. I keep saying that. I know her. Liz was my first girlfriend. Ni mimi nilimtoa ubikira. Kama hata mimi kidole iwezi ingia kwa sehemu yake nyeti. It was so that is why unaonanga nasimamanga na Liz. Hata kama kuna nia gani ya kunimaliza, nasimamanga na Liz. Nasimamanga na Liz hata waseme nini na because umejua ile uchungu bado uko ndani yangu. Nasimamanga hata waseme, nasimamanga na hata nikosea aje.
Okay.
Nasimamanga na yeye.
Nataka I need to interrupt you.
So ikafika hapo jirani, nikasema hapana. Nikamwendea nikamwambia sawa, mambo imeenda mrama, but we can co-parent tafadhali. Because of this child we can co-parent. Na akakubali, nikamwambia sawa, tafuta nyumba. Akatafuta nyumba, nikanunua vitu za nyumba. Ni mimi nimekuwa nikilipa hiyo nyumba yake. Despite hata kina Big Daddy kujigamba huko ati wao ndio wanajua I've been paying rent.
I know that.
I've been doing shopping, good shopping. Hata kwake sasa kuko na chakula hivi sana kumejaa. Sawa.
Na hiyo so ina maana mlivyokubali kucoparent ndo ukamchukulia nyumba ukawa unalipa wewe kila kitu.
Kwa sababu alisema anataka kukaa peke yake kidogo. Nikamwambia it is good she can. So I gave her that chance. Na nilikuwa nataka pia ajue at least akuwe na the knowledge of street. Umejua bila street knowledge you can never survive. Bila street knowledge you can never survive. You can never survive kwa hii maisha. You can never. So nikasema okay, if you want to okay, sawa. There you go. So mtoto amekuwa nikimwangalia vizuri, nimekuwa nikifanya kila kitu. Sawa sawa. Bila hata wakati mwingine kulala na yeye tu.
Mpaka leo.
My concern was my child.
Mpaka sasa.
I used to love that child and I still love that child more than any other person. Napenda huyu mtoto sana. Ananifanana na ni mtoto wako na akili sharp sana. Okay? So that is what happened, Boscan. We ended up co-parenting. I love my son so much. So much that hata Liz afanye nini, I go for the child. Sawa sawa. So nilimwacha apate street knowledge kidogo and that is what happened. So ni juzi tu hapa kwa bahati mbaya mamake akaaga dunia, nikasimama naye nikamshika mkono.
Tutafika hapo. Tutafika hapo.
Nikamwambia sitakuacha. Hivyo tu.
Tutafika hapo. Nataka kuingiza chumvi na sukari hapo katikati.
Haya.
Baada ya haya yote ambayo yalitokea, na uzuri inaitwa Funguka. Kufunguka huwa tunaongea kila kitu bila kuficha. But pia na wewe pia ulifanya the same. At the same time uchi wako ulitoka ukinyonga na mwanamke kwenye gari. So tukapiga mahesabu tukasema kwamba haiwezekani umempiga vita Lizzy akiwa amefanya hivi na wewe umefanya the same. So Hapa napo pia ulijisikiaje baada ya nawe kuwa umeanikwa na ukinyongesha mtu kwa gari? Unmute.
Boscan,
Na ilikuwaje hizo video zikatoka, picha?
Sitaki kujitetea. Can you confirm hiyo uchi yenye uliona ilikuwa yangu? Can you confirm it was mine? Okay, on a normal day basis. Can you confirm it was mine?
Taarifa ambayo inaonyesha hapa ni kwamba huyu mwanamke yupo na ulikuwa unaongea naye kutoka Amerika, na baadaye mlikosana, akawa na urafiki na Jennifer, akatumia video. Hiyo ni video Jennifer aliexpose picha,
I can confirm hakukuwa na video, but I'm asking, okay, kuna kitu nataka kukuletea kwa ukaribu na si nataka uelewe tu.
alikurekodi. But no, sasa hapa sio kwamba unataka kunieleza, nataka unijibu kwamba je, alichokifanya Lizi kipindi hicho, mbali na kila kitu kiko sawa, na wewe ulichokifanya huoni kwamba pia hakuna tofauti?
Okay, so tuseme ilikuwa yangu jirani. Okay, hiyo see, it was just nini? Sawa. Hakukuwa na sura, hakukuwa na mkono, hakukuwa na uso, hakukuwa na anything. It was just that one. Boscan, kuna vitu vya kulipisha. Nataka unielewe vizuri sana.
Sawa, najua unataka Wait, wait.
Guys, there is
Sorry for that. Mi nitaka tu nikonfamie, yani sio kwamba unataka kuniambia kwamba kuna kitu cha kufanya hivi, walinifanyia hivi, iliniuma zaidi. I know how you feel as a man.
Okay, so unataka nikukonfirmie nini hasa?
Yani kwamba alichokifanya Lizi na ulichokifanya ni the same. Hilo tu kwa hapo.
You know very well, you know very well,
Ni the same, lakini maumivu tofauti, lakini the same.
you know very well, you know very well, mimi na wewe sijawahi kubaliana na wewe kwa hiyo maneno, unajua? Because I have all rights to say hiyo makende haiko yangu.
But obvious tunajua ni wewe kwa sababu yule mwanamke yupo na yeye ndo alitoa taarifa zaidi.
Eh? Tulia kwanza. I have, because haina sura, haina anything, so I can say it is not in and can stand like that. Alifanya hapa na kitu saka tu jirani. Okay. Hii ni sana. Kange mtu anacheza ati the such kind of niliumia. Ati yo si hata wewe niko namba yako. Like jirani, nataka nikwambie hapa na pole kwa kusema hivi. Uchi ya mwanamke is the most sensitive thing.
No.
The moment imetoka hivi kwa public, there is how people change perception yao towards you. People's view of you, think, I mean, the way they think about you, the way they see you, the way they handle you, the way, yani, the way you talk changes instantly. That is why hata naambianga wanawake, heri hata mwanaume mara 10. That is why, surprisingly, that is why mimi nitasimama kando ya barabara nitoe ni nini kojoe. Dem atatafuta pahali pafiche. Nashindwa unaenda wapi? Si ukojoe hapa? Hapana. Si ukojoe hapa? Hapana. Mimi nitasimama kando ya barabara nikojoe hivi na niende zangu. Mwanamke hawezi, atajificha jificha jifiche because uchi ya mwanamke is so much sensitive and there's something sacred. Very sacred. Okay? So anyway, ni sawa jirani, ni sawa. I hope I answer your question or not. Ni sawa.
Okay. Na baada ya haya yote kulikuwa na ishu, mlienda polisi, Kawira akakamatwa, na ilikuwa ni listi ya watu wengi. Malisafi alitakiwa kukamatwa, Cindy, Jennifer na wengine wengi. Hii kesi iliishia wapi? Kwa sababu hii kesi ilikuwa ni kesi ya kuaibisha watu ambao wamesambaza uchi wa mwanamke. So nataka kujua mpaka sasa, mpaka simu ya Kawira iPhone ambayo ilikuwa imenunuliwa na Pastor Kanyari ilibaki polisi. Hatujui hii kesi iliishia wapi na kitu gani kinaendelea mpaka sasa. Mike kwako tafadhali. Umemute.
Okay, Pastor Kanyari alinipigia simu kuhusu Kawira. Kaniambia, "Kolo, kuna some damages that zikishaoka, no matter how much you take actions on them, they can never be rectified." MC Chris akanipigia simu. "Kolo, kuna makosa ikifanyika ni ngumu sana Ni ngumu sana kurekebisha. Watu 1 million wako na the same video. Hata ukishika mtu mmoja, they will not delete the video. Malisafi aliniambia Kolo, pole, ali apologize, akaniambia yeye alitumiwa tu video. Malisafi aka apologize. Nyako called me akaniambia Kolo, kushika watu haitasaidia. It will paint a bad picture, it will taint a bad picture of you, watu watakuchukia bure. So wachana na hii maneno. Nikaacha tu kwa sababu to some extent niliwaelewa. To some extent niliwaelewa wenyewe. Maji ikishamwagika hata upige mtoto aje, mtoto akishamwaga maji kwa carpet kwa nyumba, hata umtandike aje, hiyo carpet haitakauka instantly. Hata umtandike aje, umchome na maji, hiyo carpet haitakauka instantly. The damage caused itabaki hapo despite one or two three people kuumia, but the damage caused itabaki hapo.
Okay, so it means kwa hapo Pastor Kanyari alidanganya waumini wake kwamba alitoa 300K.
Aya, very good and thank you for raising that. Nilisahau. Pastor Kanyari ni wale watu wana blackmail congregants. Alidanganya nani? Hiyo kitu nimeniuma sana. Eti walitoa sijui how much 300,000 kwa cash bail. Si ndio? Cash bail ya Kawira sijui ilikuwa ni 10,000 ama ni 30,000. It was just a small pocket change money that ilitolewa instantly. Hata Kawira hakulala hapo. Hakulala hapo.
Mbele ya madhabahu.
Ilitolewa hapo. That is why Kawira went back to act. I want to thank my daddy. Wakati nilishikwa pastor alitoa 300,000, ni ile ya kuvutia waumini Waone nini?
Waumini.
Waone huyu mtu ni nani? Ni mtu wa ajabu.
Wa Mungu anasaidia watu.
Unaona? So usimejua pastors venye wana behave vingi. The cash bill was sijui ni 5,000, sijui 10,000 na ilipo instantly Kawira akaenda nyumbani.
Wezi.
That is why alienda akajificha, watu wakaanza kumtafuta Kawira kwa wapi, Kawira kwa wapi. Alienda kujificha ndio walikuwa wanataka waweke narrative ya alilala huko. Unaelewa? Yeah. Ilikuwa pesa nyingine kidogo tu. Haiko kitu kubwa.
Una maji hapo?
Yeah.
Kunywa kidogo.